Patakatifu kwenye sanduku la agano, kwa sababu ni makubaliano ya kiagano, ni makubaliano ambayo mliyafanya kiagano yako pale. Kwa ukiingia pale, ukianza kusema na Mungu na kumwabudu Mungu ukiwa pale, unasema na Mungu kiagano na Mungu anasema na wewe kiagano. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana kuna saa ukitaka kwenda mbali, Mungu akikumbuka agano lake anakufuata. Unauliza kwa nini? Anasema kumbuka tulichokubaliana mimi na wewe. Ukishaingia kumwabudu Mungu kwa mahali kama hapo, huwezi kuingia na uchungu ukatoka na uchungu. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa pale hutaiona tena hali ulionayo, utaona ahadi ya Bwana kwenye maisha yako, utaona agano alilonalo Mungu kwenye maisha yako. Na ukishatoka hapo hutatembea tena na mazingira halisi, utatembea kiagano. Wengine hawajaelewa. Okay, fikiri huko, fikiri umeingia pale, alafu umeenda ukakutana na Mungu na agano lake alilofanya pale kwamba hautabaki Misri milele, utaenda Kanaani. Alafu umemwabudu Mungu pale, akafunua agano kwako ya kwamba kati ya agano nililonalo na wewe ni wewe kutokubaki Misri, ni kwenda Kanaani. Alafu saa hii uko Misri na mateso ni makali kweli kweli, na Mungu anakusemesha kiasi hicho. Ukishatoka pale utatembea Misri kama sio Misri. Sasa unatembea Misri ukiwa na picha ya Kanaani. Wakikuuliza umeipata wapi, wanasema Mungu alisema sitafia hapa. Wakiuliza una uhakika gani, anasema ni kati ya agano alilofanya na mimi ya kwamba pamoja na kwamba niko Misri lakini sitafia Misri, pamoja na kwamba nina hali nilionayo sitakufa na hii hali, pamoja na kwamba saa hii niko hivi lakini ninatembea kiagano. Kuna neno la Bwana kwa ajili yangu, kuna agano la Bwana kwa ajili ya maisha yangu. Pamoja na kwamba niko hivi lakini sitaishia hivi nilivyo. Kwa nini? Kwa sababu umeingia na Mungu amekusemesha agano na kusudi alilonalo juu yako. Haleluya. Inawezekana uko jangwani, umeshatoka Misri tayari, uko jangwani, unaona bahari ya Shamu, unaona Wanefili, unaona majitu. Usipambane sana, nenda mbele za Bwana, muabudu patakatifu patakatifu. Ukishamwabudu hapo katikati ya uwepo wake, kitu gani Mungu atakusemesha? Pamoja na kwamba unaona majitu, sina mpango ufie hapa. Pamoja na kwamba mbele yako kuna bahari, sina mpango uishie jangwani, sababu agano lililoko huku ndani ya sanduku linasema lazima ufike Kanaani. Haijalishi utakachokutana nacho, lakini lazima utafika Kanaani. Kwa hiyo ukishaenda kwa staili hiyo, ukirudi kutoka patakatifu patakatifu, unatembea jangwani ukiwa na macho ya Kanaani, sio macho ya jangwani tena, sababu ndani yako lile agano linakuisha kuwa mtu mwingine. Unatembea na picha uliyokutana nayo na Mungu mle ndani na mlichoongea mle ndani, na sio uhalisia ulionao.